Kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako, sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Kuna watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine,
Aha. Aha.
watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi,
Amen. Aha.
hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako, sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Kuna watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie,
Aha. Aha. Amen.
tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako, sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Kuna watu ambao wakumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi,
Aha. Aha. Amen. Aha.
hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako,
Aha.
hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu
Apostle Meshack Kiilu akishirikiana na kanisa la Kings Love Ministry Kathekani Mtito Andei Anakutangazia Operation Crush Financial Demonic Bondages, 3 Days of Major Healing and Deliverance, tarehe 1 hadi tarehe 3 Oktoba mwaka huu. Ijumaa ibada zitaanza saa 6 mchana na kuendelea. Jumamosi ibada zitaanza saa 3 asubuhi na Jumapili ibada zitaanza saa 2:30 asubuhi na kuendelea. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kuvunja nira za umaskini, kuvunja nira za madeni ya kimapepo, kuvunja nira za kutoendelea kifedha, kuvunja nira zinazofunga anga yako ya baraka, kuvunja nira za kukukwamisha kifedha, kuvunja nira za kuchelewa kufanikiwa kifedha, kukamata nguvu za uchawi zinazopiga kufaulu kwako na kukamata mapepo yanayofuja pesa zako. Hagai 2:8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa mawasiliano zaidi mpigie Apostle Meshack Kiilu kupitia nambari 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa. Apostle Meshack Kiilu akishirikiana na kanisa la Kings Love Ministry Kathekani Mtito Andei anakutangazia Operation Crush Financial Demonic Bondages, 3 Days of Major Healing and Deliverance, tarehe 1 hadi tarehe 3 Oktoba mwaka huu. Ijumaa ibada zitaanza saa 6 mchana na kuendelea. Jumamosi ibada zitaanza saa 3 asubuhi na Jumapili ibada zitaanza saa 2:30 asubuhi na kuendelea. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kuvunja nira za umaskini, kuvunja nira za madeni ya kimapepo, kuvunja nira za kutoendelea kifedha, kuvunja nira zinazofunga anga yako ya baraka, kuvunja nira za kukukwamisha kifedha, kuvunja nira za kuchelewa kufanikiwa kifedha, kukamata nguvu za uchawi zinazopiga kufaulu kwako na kukamata mapepo yanayofuja pesa zako. Hagai 2:8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa mawasiliano zaidi mpigie Apostle Meshack Kiilu kupitia nambari 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa. Apostle Meshack Kiilu akishirikiana na kanisa la Kings Love Ministry Kathekani Mtito Andei anakutangazia Operation Crush Financial Demonic Bondages, 3 Days of Major Healing and Deliverance, tarehe 1 hadi tarehe 3 Oktoba mwaka huu. Ijumaa ibada zitaanza saa 6 mchana na kuendelea. Jumamosi ibada zitaanza saa 3 asubuhi na Jumapili ibada zitaanza saa 2:30 asubuhi na kuendelea. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kuvunja nira za umaskini, kuvunja nira za madeni ya kimapepo, kuvunja nira za kutoendelea kifedha, kuvunja nira zinazofunga anga yako ya baraka, kuvunja nira za kukukwamisha kifedha, kuvunja nira za kuchelewa kufanikiwa kifedha, kukamata nguvu za uchawi zinazopiga kufaulu kwako na kukamata mapepo yanayofuja pesa zako. Hagai 2:8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa mawasiliano zaidi mpigie Apostle Meshack Kiilu kupitia nambari 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa.
Zeketelebosa. Indelebasharima. Indelebosa. Wewe wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe.
Poko poko talaba.
Na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Na heshima ni wewe wenye nguvu na uwe, oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuheshimiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na
Na utukufu na heshima ni wewe, na uweza ni wewe.
Inua mikono yako, just worship him, worship him, worship him, worship him, just worship him. He is the King of glory. He is the mighty God. He is the unchangeable changer. Oh my God, the government is on his shoulders. Just lift up your hands and just worship the King of glory. Allow the presence of God, allow the cloud of the presence of God to come and manifest here. Oh my God, allow the anointing, the Epikaizo experience to come. Just worship him, worship him. He is worthy, he is worthy, he is worthy glory, he is worthy, he is worthy. Jesus is worthy. Shalabalabalaba. Shelelelelelema. Ikakakakakaka. Rashalabashakate. Irabashakalaba. Indereboshakataya maze. Lamaza katai pari. Remoshakata. My Father, my God, fill this place, fill this place with heavenly experience, with heavenly experience. Oh my, my, my.
Mungu wetu nguvu ni Baba.
Shay. Rababababa. Leko shakata.
Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele. Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele.
Baba wa milele, Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele.
Mungu wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mwenye nguvu, oh, Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba wa milele.
Wetu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Baba, oh, fadhili zako, fadhili zako kila
Asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
yako, fadhili zako kila
Fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
neema yako, fadhili zako kila
Asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
zanifariji moyo. Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni
Asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo.
Inua mikono yako, mwambie Yesu asante kwa neema. Mwambie Bwana asante kwa kuturuhusu tufike ibada ya leo. Mwambie Bwana inawezekana kwa sababu Bwana unatamani iwezekane siku ya leo. Mwambie Bwana maombi yangu itajibiwa leo kwa sababu uwepo wako na nguvu zako ziko mahala hapa. We worship you, we worship you, we worship you, we worship you.
Glory, Lord, as we honor you, we give you glory, Lord, as we honor you.
As we honor you, you are
You are wonderful, you are worthy
Thank you for your anointing and your power and your glory and the presence of the angels here and the holy saints who have gathered together with us for this amazing, wonderful, the gathering of saints in this auditorium. My Father, my God, I want to bless you because I know something powerful today is going to happen in somebody's life in Jesus' mighty name. I believe with all my heart somebody is watching me, somebody is listening me over the radio, somebody is listening me in this church or out, even outside the church. And my Father, my God, they are believing your power to change their story. I pray and again I pray in the mighty name of Jesus. Come and do something to us, my Father. Come and do something to our lives in the name of Jesus. My Father, my God, I dedicate this service unto you. Lead us through your Spirit. Enable us. Speak to us through your vessel in the name of Jesus. We come against the powers of darkness. We bind demonic powers, demonic dominions, and anything that represents the enemy here. It has no space to manifest here because we are setting it on fire right now. In the name of Jesus. Any sickness and any disease, you are under arrest in the mighty name of Jesus. And I decree and declare the time has come and the time is now. The power of God to move in the lives of people, his people, in the name of Jesus. We bless you and we glorify your name because, my Father, you are here. Jesus, you are here. The Holy Spirit is here. And something powerful, something tremendous, something huge will happen to this place and to the people who are watching us across the nations of the world. My Father, my God, I give you honor and glory. And I bless you because you have heard our prayer. In Jesus' name, we pray and we believe.
Amen.
Somebody put your hands together, celebrate Jesus. I say put your hands together.
Hallelujah.
Somebody, you must do something to God today because
Hallelujah.
something powerful is around to happen today. To the glory of our Father in heaven.
Hallelujah. Amen.
Once again, celebrate Jesus, the King of Kings and the Lord of Lords.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen and amen and amen.
Amen.
Also, you can appreciate our radio listeners and the people who are watching us across the nations of the world. Put your hands together, appreciate them wherever they are.
Hallelujah.
As they join us live from King's Love Ministry City, Kathekani, through Facebook, through YouTube, through Radio Mangalete.
Hallelujah. Hallelujah.
Appreciate God for what is around to do in your life.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Alafu upate nafasi yako uketi na mbingu zikukumbuke kabisa leo.
Amen.
Sijasikia amina nzuri hapo.
Amen.
Nasema mbingu za Bwana zikukumbuke vizuri leo.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Are you here, somebody? We are around to have a very, very powerful service ambao ninaamini kabisa maisha ya mtu inaenda kubadilika na ninajua kabisa Mungu atakuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Sema amina tena. Amen. Ujumbe ambao ninahubiri leo, ninaamini kabisa. Ujumbe huu ninaamini kabisa ndio the most powerful message I've ever preached, and maybe hata kama nitahubiri message zingine nyingi sana, but I believe this is one of the most powerful sermon. Amen. Na ninaendelea kutoka jana mahali niliwachia.
Amen.
Kwa hivyo tunaongea kuhusu Victory in Your Dream World Part 2.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Victory in Your Dream World Part 2. Yesterday it was part 1. But if you are joining us for the first time, maybe haukusikia jana, kwa hivyo yako ni part 1. God bless you, Susan M. Chalo, for tuning in. God bless you, Shedi Shedi, for tuning in. God bless you, Banis Kiilu, for tuning in. Kama unatupata katika redio, namba yetu ya simu ni 0723 365 099. Ukiwa hapo nyumbani, hakuna tofauti ya hapa na hapo, tunashiriki pamoja. Kwa hivyo weka shughuli zile zingine kando, tuendeleze ibada katika jina la Yesu.
Amen.
Na kama na wewe uko kwa Facebook, make sure you comment, talk to us, let us know how you are getting us outside there in Jesus' name.
Amen.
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 Somebody say thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Ndoto ni kitu ya maana sana. You see, you must understand this church. Lazima uelewe kanisa hili. Amen.
Amen.
We are apostolic and we are prophetic church. Amen.
Amen.
Such that we preach all kind of messages. We preach salvation. Somebody say amen.
Amen.
We preach healing. Somebody say amen.
Amen.
We preach deliverance. Somebody say amen.
Amen.
We preach heaven. Somebody say amen.
Amen.
We preach hell.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
We preach about the prophetic.
Amen.
Oh my, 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 my.
Hallelujah.
We preach about righteousness.
Amen.
We preach about prosperity.
Amen.
We preach about dreams.
Amen.
We preach about miracles. We also preach about signs.
Hallelujah.
And also we preach about wonders.
Amen. Amen.
And then we prophesy.
Amen.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God,
Thank you for connecting me with the apostolic and prophetic mandate.
thank you for connecting me with the apostolic and prophetic mandate.
With the apostolic and prophetic commission.
With apostolic,
I am ready to receive something today.
I am ready to receive something today.
You see, this is very, very important service. I'm not preaching to everybody. I am just preaching for somebody who says, I want my story to change today.
Uh-huh.
Huyo ndio mtu nataka kuhubiria leo, ambao anasema ninataka story yangu ibadilike.
Amen. Amen.
Ninakuambia itabadilika.
Hallelujah.
Itabadilika.
Amen.
Inua mikono yako, sema my story must change.
My story must change in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Dreams are divine channels of communication which God uses to communicate to his people. Dreams is divine channels of communication. Ni njia ambazo Mungu hutumia kuongea na watu wake. Amen.
Amen.
Na kama ujui zile njia, Mungu ako na njia mingi za kuongea, of course. Number one, Mungu huongea kupitia malaika. God speaks through angels. That is number one. Number two, God speaks through his word. Mungu anaongea kupitia neno lake. Number three, God speaks through revelations. Mungu huongea kupitia maufunuo. Number four, God speaks through his prophets. Mungu hutumia manabii, makuhani, watumishi wake kuongea.
Amen.
Are you here, somebody? And number five, God uses dreams.
Yes.
The first four sio kitu ya kuingiwa na kila mtu. Amen.
Amen.
Sababu malaika wako na hakuna mtu hapa, maybe wachache wale waliona malaika. Lakini bado malaika wamejaa hapa, wanatembea huko, wako kwa choo, wako huko kwa gate, wako huko kwa magari, wako huko kwa gari yako huko, sijasikia makofi hapo.
Amen.
Nasema malaika wako kila mahali.
Amen.
Wewe hujajilete hapa, umeletwa na malaika.
Aha.
So angels are all over. But very few of us, we have seen angels.
Amen.
Why? Because for somebody to move to that dimension, it takes another grace. Amen.
Amen.
Aya, kila mtu ako na Biblia. Lakini ndio unaona watu wanakuja kanisani kufundishwa neno, maana wanasoma, lakini ni kama wanataka mtu mwingine ambao ako mahali awafundishe, maana wana Biblia yenyewe, lakini kupata message ya Mungu hapo inakuwa ni problem.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Pia maufunuo, si watu wote wako na maufunuo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo unakuta hizo vitu vyote, na pia prophetic is not easy. Amen.
Amen.
Actually, to move in the prophetic is not easy. Kuna wale wana move in the prophetic, because in the prophetic you must understand we have also different dimensions of the prophetic. Number one, we have the spirit of the prophecy. Number two, we have the mantles of the prophets.
Amen.
Number three, I'm talking to the wrong people here.
The right people.
Number three, we have a calling of a prophet.
Amen.
Number four, we have the office of a prophet.
Amen.
Oh my, my, my. Are you understanding what I'm talking about?
Amen. Yes.
So pia hata kutembea na makuhani sometimes ni ngumu sana. Sio watu wote wanaweza tembea na makuhani.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Lakini ndoto kila mtu huota. Kwa hivyo hata kama zile zingine four ziko na ungumu fulani, but one of them, the number five, dreams.
Uh-huh.
Everybody dreams. Hata kama mtoto kadogo kamezaliwa leo kanaota.
Amen.
Hata umbwa anaota.
Amen.
Hata paka anaota.
Amen. Amen.
Leo ninakufundisha ujumbe ambao utakwenda kukubadilisha.
Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Niko tayari siku ya leo kufundishwa.
Niko tayari siku ya leo kufundishwa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ephesians chapter 1 verse 3, God has blessed us with his spiritual blessings in heavenly realm. Mungu ametubariki na baraka zote katika ulimwengu wa rohoni.
Amen.
Amen. Kwa hivyo Mungu anapotaka kutuonyesha baraka zetu ziko wapi, atuonyeshangi hizi vitu unaona.
Amen.
Hizi vitu unaona ni photocopy, hizi ni vitu fake. Vitu vile vyetu original viko ulimwengu wa rohoni. Na kwa hivyo unapolala huwa anachomoa roho yako, anaenda kujionyesha.
Aha.
Anaonyesha roho yako vitu vyako.
Aha.
Alafu anairudisha kwa mwili usiku. Ndio ukiamuka ujue ni nini chako. Na pia shetani hufanyanga hivyo pia.
Amen.
Kama amekupangia vitu mbaya, anakuchomoa roho yako usiku ukiwa umelala. Anaenda anakutangatangisha kwa anga, anakushikisha vitu. Ukirudi unarudisha magonjwa katika mwili wako. Can I talk to somebody here?
Yeah.
Kila shida unapitia na ilitokana kwa ndoto, saa hii inakuachilia.
Amen.
Nasema inakuachilia.
Amen.
Nasema inakuachilia.
Amen.
Inakuachilia.
Amina.
Sema iniachilie.
Iniachilie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi ambao you are struggling here and you are in problems, laiti ungelijua ile ndoto uliota 8 years ago ama 5 years ago maana yake, saa hii haungekuwa mahali huko.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ungejua umuhimu wa ndoto uliota ukiwa primary school, saa hii ungekuwa mtu tofauti sana.
Aha.
Maana kuna wengine mliota mkiwa primary school ukiwa nchi fulani, nchi zingine ambayo sio Kenya. Amen. Na hiyo nchi ikaandikwa hapo vizuri na ukaiona, lakini haukujua hiyo ni nini.
Amen.
And that is why you are here. You are misplaced. Your blessing iko China, you are here. Your blessings are in South Africa, you are here. Because Mungu aliongea na wewe kwa ndoto. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba siku ya leo neema ya Bwana it will align you with your divine dreams.
Aha. Aha. Amen.
Kama unaamini siupokee hiyo. Kwa redio siupokee hiyo.
Ninapokea. Ninapokea.
Kwa TV siupokee hiyo. Katika jina la Yesu.
Ninapokea hiyo. Amen.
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 Endelea kutuma maujumbe yako, nitayasoma yote wale wako kwa redio. Amen.
Amen.
Matthew chapter 2 verse 12. And being warned of God in dream that they should not return to Herod, they departed into their own country in another way. Matthew chapter 2 verse 12.
Mungu aliwaonya katika ndoto
Mungu aliwaonya katika ndoto
wasimrudie Herode,
wasimrudie Herode,
hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine.
na basi wakarudi kwao na njia zingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa ni watu ambao hawajaokoka, lakini Mungu aliwanenea kwa ndoto.
Aha.
Kila mtu awe ameokoka ama hajaokoka huwa ananenewa kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema hivi, Mungu aliwaonya.
Amen.
You see, kila taabu kabla haijatokea kwako ulipatiwa warning. Amina, hapa ni kidogo sana leo.
Amen.
Shida yoyote ilikuja kwako, Mungu alikupatia, alikuonyesha kwa ndoto. Hata watu wale saa hii wako kwa mchanga walizikwa na walikufa kifo ambao sio chao, walionyeshwa kwa ndoto.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale watu ambao you are in the wrong marriages, mliolewa kule ambao mstahili kuolewa, mlionyeshwa kwa ndoto.
Aha.
But kwa sababu hakuna mtu alikusaidia, you find yourself there. Am I talking to somebody?
Yes.
Wale watu ambao mko hapa mliposwa na the right man and then you rejected that man. You were showed in the dream.
Aha.
Amen.
Amen.
But because nobody told you, right now you lost the man. I pray and again I pray that you are going to regain what you lost.
Aha. Amen.
Nasema you are going to regain what you lost in the name of Jesus.
Aha. Amen.
Wale watu umewahi lala hospitali ama unanipata ukiwa kwa kitanda cha hospitali, believe me or not, God showed you that. But because hauna mafundisho na watu wa Mungu hupotea kwa kutokujua na kwa kutokuwa na maarifa, Hosea 4:6, basi ndivyo hivyo umepatikana pale, lakini Mungu alikuwa amekuonya.
Aha.
Maandiko inasema Mungu akawaonya kwa ndoto, akawaambia msiende kwa Herode, msikutane na huyu mtu ni kisirani, msifanye urafiki na huyu mtu ni kisirani, msiingie katika maagano na huyu mtu ni kisirani.
Aha. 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 Aha.
Maandiko inasema akawaonya kwa ndoto na wakasikia.
Aha.
Wakasikia. Sema wakasikia.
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 Sema wakasikia.
Wakasikia. Wakasikia.
Sema Mungu nionye kwa ndoto, nami nitakusikia.
Mungu nionye kwa ndoto, nami nitakusikia.
Wale watu mko hapa mmewahi tapeliwa pesa siku moja, either ni 100, 1000. Believe me or not, ulionyeshwa na Mungu. Watu wa Mungu, hakuna kitu Mungu anaweza kukubali kitendeke bila yeye kuwaonyesha. Am I talking to somebody?
Yeah.
Amos 3:7 inasema hivi, God will never allow anything to happen before he reveals that secret to his people, the prophets. And remember, we are in the prophetic church.
Amen. Aha.
And you are the prophet of your own destiny. You are the prophet of your business.
Amen.
You are the prophet of your marriage.
Amen.
You are the prophet of your children.
Hallelujah.
You are the prophet of your life.
Amen. Aha.
Somebody say, I'm going to prophesy.
I'm going to prophesy.
Can you prophesy to your life? 1 minute. Can you prophesy?
I prophesy I'm blessed.
Prophesy.
I'm anointed.
I am rich man.
I'm more than a conqueror.
I am blessed.
I am blessed.
Oh my, my, my.
I own land.
Oh yes.
I own shamba.
I am blessed.
I car.
I have a car.
In the name of Jesus, I prophesy.
I have a helicopter.
I'm above and above only.
Private jet. I am.
In the name of Jesus, I prophesy.
Yeah. Hey! Somebody say, I will prophesy.
I will prophesy.
Tingiza jirani yako mwambie, I will prophesy to myself.
I will prophesy.
And if God allows me, I'm gonna prophesy to you too.
And if God allows, I'm going to prophesy to you too.
Please prophesy to your neighbor. Prophesy.
You are prophet.
Prophesy. You are an amazing person. You look wonderful. You are blessed.
You look at you are anointed.
Ukiona mtu akuombei na akutabirii ujue ni mchawi.
You are blessed. You are anointed. You are more than a Jesus.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa hivyo maandiko inasema Mungu akawaonya kwa ndoto, msiende kwa Herode. Kitu Herode yoyote uliingia ndani yake ulionywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Herode akuwe ni madeni ulionywa. Ulionywa ukaambiwa usiingie hapa. Ni vile wewe uliota na ukaamuka asubuhi na ukaendelea, ama ukakosa utafsiri wa ile ndoto. Maana si lazima Mungu akuja akuambie usikope hapa, usiende kwa huyu. Anakuonyesha, anakuletea picha tofauti, na hapo ndipo unahitaji mtu anaitwa mtafsiri wa ndoto. Oh my, my, my.
My, my, my.
Naombea watu wanne wako hapa, kipawa cha kutafsiri ndoto kikuangukie kwa fujo.
Aha. Aha. Amen.
Nasema ikuangukie kwa fujo.
Amen.
Pokea mahali ulipo.
Ninapokea.
Glory to God.
Amen.
All the time God will give you escape route. Atakupatia njia ya kutoka.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Na kwa hivyo, kwa sababu ya watu wengi kutokujua umuhimu wa ndoto na kuvalue ndoto zao, wameingia kwa mashimo ambao Mungu ameongea mara nyingi kuhusu hiyo mashimo. Na Mungu anapokupatia ndoto ya kukuonya, anakuonya mara nyingi, hata si moja. Watu wengine wako hapa, mmeota ndoto, mko hapa mmeota ndoto zaidi ya 20, ukionywa kitu kimoja na mpaka wa leo hujawahi sikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeonywa zaidi ya mara 30. God speaks once, yeah, twice. Job 33 verse 14. For God speaketh once, then I heard it twice. Yet man perceiveth not. God speaks once, yea, twice, yet man perceiveth not. In the dream, in the visions of the night. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anaongea na anaongea na mtu asikii. Can I talk to somebody here?
Yeah.
From today, kila ndoto utaota, I'm telling you, there's going to be a spirit of God putting a command in your spirit to act or react to the dream.
Uh-huh. Amen. Amen. Amen.
Because we can act to the dream or we can react to the dream.
Amen.
Wherever you are, take it in Jesus' mighty name.
Aha. I receive it.
Mungu anaongea, ukisoma Kiswahili itatusaidia.
Mungu anaposema hutumia njia moja au njia nyingine, lakini mtu hatambui.
Aha. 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 Lakini mtu atambui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati usingizi, kuna mahali hujasoma hapo Bwana.
Mungu huongea na watu katika ndoto
Mungu huongea na watu katika ndoto na maono.
na maono, wakati usingizi mzito unapowavamia.
Wakati usingizi mzito unapowavamia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
God uses the instrumentality of dreams to speak to us. Am I talking to somebody?
Amen. Yeah.
Na kwa hivyo kama kanisa haitaelewa kuhusu ndoto, Basi utakuta ya kwamba we will be attacked by the enemy, ama tutaibiwa vitu vyetu na hatutajua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu umeota na maybe kitu ilikuwa ya kukutisha na ukakuta ya kwamba si kweli, ilikuwa ndoto, unaendelea na maisha na ile kitu inaingia kwa anga, inakuja kutimia baadaye. Ninakuombea katika jina la Yesu. Yeyote ananipata siku ya leo, because I'm around to prophesy. I will even remind you about dreams that you dreamt 30 years ago.
Amen.
Because the prophetic is around here.
Amen.
I'm praying for somebody here. Ya kwamba hakuna kitu utapoteza kwa ndoto tena.
Amen.
Wale wachawi ambao wamezoea kusoma ndoto zako na kuja kuiba baraka zako kwa ndoto, leo hii watakipata.
Amen.
Na mashetani yote yaliingia kwa anga yako kupitia kwa ndoto, tunaenda kuyatoa leo. Nasema madeni tunaenda kuitoa leo.
Amen.
Kukataliwa inatoka leo. Kuhangaika inatoka leo.
Amen.
Nasema kufinyiliwa inatoka leo.
Amen.
Wherever you are, wherever you are, receive the anointing.
I receive.
Put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Vitu vinne ambao unastahili kufanya unapoota. Vitu vinne ambazo unastahili kufanya unapoota. Number one, ukiamka asubuhi ni kukaa chini, you sit down and meditate about the dream that you had. Ukiamka, onatha waamuka saa sita sio tuku wambaye kalambe tikwa story ya kuamka usembete choni ambaye kanayo. Amen.
Amen.
Una kwanza akili itulie, spirit ikubaliane na mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh my, my. Am I talking to somebody?
Yes.
When you wake up, don't just wake up. I mean, you are rushing to wherever you want to go. No. Wake up, sit down. Tafakari umeota nini?
Amen.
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 After kutafakari kile umeota, chukua kitabu, andika. Umeota. Alafu sasa shughulika na mambo yako.
Amen.
Sasa maombi, omba kulingana vile umeota.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
You need to have a book by the name My Dream Book. Kitabu yako ambayo inaitwa Kitabu Changu cha Ndoto.
Amen.
Unaandika hapa juu my dream book.
Amen.
Amen. Ukiamka asubuhi unakaa. Umeamka saa 8, kaa kidogo. Fikiria, oh, nimekumbuka vile nimeota. Enda kwa choo kama ulikuwa unaenda kwa choo, enda kunywa maji kama ni maji, kama ni kazi enda. Lakini wakati utakuwa unaomba, tumia ile kitabu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habakkuk, kitabu kile cha Habakkuk. Habakkuk chapter 2 verse 2 to 3. Then the Lord answered me and said, write the vision. Kumbuka, a vision is still a dream. Ni vile inategemea inakuja lini. Ikikuja usiku ukiwa umelala, inaitangwa a vision of night. Ikikuja mchana ukiwa unaangalia hivi unaiona na macho, uko hapo tu na unaletewa maono, hiyo inaitwa vision of the day. Glory to God.
Amen.
Am I teaching something very important here?
Yes.
Yes, vision ni dream, lakini inategemea imekuja saa ngapi. Inaweza, kuna wale ambao wanaona wameadvance kiasi ya kwamba wanaweza wakaona mchana wakiwa jela. Siongei kuhusu vision, nitaongea vision baadaye, lakini naongea kuhusu that dream. Kwa hivyo Mungu anamwambia kwamba write that vision and make it plain upon the table. Andika na uiweke wazi mbele ya kitabu. Hebu tusome Kiswahili vizuri.
Kisha Mwenyezi Mungu akanijibu hivi. Yaandike maneno haya.
Huyu ni Mungu anaongea, anasema andika maono haya.
Yaandike wazi juu ya vibao.
Waweke wazi maono yale.
Anayepitia hapo apate kuyasoma.
Ndio yule atapitia pale apate kuyasoma. Amen.
Amen.
So after waking up, kile umeota andika, put it down. Andika na Kikamba, Kiswahili, lugha yako. Na saa zile utakuwa unaomba, omba na maombi ya vile umeota.
Amen.
Maana Mungu amekuzungumzia vitu vingine mnaomba saa hii haina maana. Inaweza ikangojea miaka 10. Amen.
Amen.
Vitu vingine mnaomba saa hii haikusaidii saa hii, hata ikajibiwa saa hii haikusaidii. Amen.
Amen.
You know, kuna ile tunaitanga priority. Amen. Kuna vitu ambavyo vinastahili kutendeka saa hii, kuna vitu vya kutendeka kesho, kuna vitu vya kutendeka kesho kutwa. Kwa hivyo unapoamka, andika ile ndoto umeota. Then now relax. And when you are praying, usiombe tu hivi hivi like kuomba hivi tu haikuomba. Omba ukisoma hiyo kile umeota.
Maana hiyo ndio iko kwa anga yako saa hiyo.
Aha.
Am I talking to somebody?
Yes.
Hiyo ndio iko kwa anga na hiyo ndio unastahili kushughulikia. Ninafundisha watu watatu peke yake hapa na maisha yao itabadilika kabisa.
I'm connected. Amen.
Kwa redio maisha yako itabadilika kabisa katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Because if you don't write your dream, you will lose revelations of your life. Wakati hautaandika ndoto zako, na ndio nimesema watu wengine hapa mnahangaika saa hii, na Mungu alikupatia jawabu ya maisha yako, lakini haujui na hauna habari, na kwa sababu hujaandika hata saa hii hukumbuki. Amen.
Amen.
Hata saa hii hujui uliota nini. Mungu alikuelekeza utaolewa pande gani kitambo sana. Alikwambia utaolewa na Masai. Uko hapa tu unatafuta Wakikuyu. Uko hapa unatafuta Wakamba. Misplaced identity. Confused fella. Angalia jirani yako muulize. Angalia jirani yako mwambie ni ndoto gani ulisahau?
Ni ndoto gani ulisahau?
Ninakuombea Mungu akukumbushe.
Ninakuombea Mungu akukumbushe.
You see, some of you, you are looking, unatafuta kazi hapa. Mungu alikuonyesha kitambo, kitambo sana ukiwa unamaliza form 4, akwambia utafanya kazi Kisumu. Now you are here. Unatafuta hapa na haipatikani maana haiko hapa. Na wengine wako huko na yao iko hapa. Na walionyeshwa kwa ndoto.
Aha.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Wengine you are young here and you'll become pastors like me. You need to be very very careful with your dreams.
Aha.
Maana kanisa yako Mungu hata kuonyesha ati ukifika huko, anakuonyesha saa hii.
Amen.
Amen. And you need to write your dream somewhere.
Amen. Aha.
Maandiko inasema kwa sababu mtu ataiona na haisome.
Aha.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Wengine mko hapa, Mungu anawaonyesha taaluma zenu saa hii. Uko standard 5, anakuonyesha career. Uko form 2, anakuonyesha career. Unatokeanga kwa ndoto unatibutibu watu tu. Wewe hujaandika mahali. Siku ile utakuwa umemaliza school, I mean mambo yako ya shule, ndio huyu ukitafuta kazi sijui wapi na huko, huko kuna sehemu zinatafuta kazi na huko. Wewe ni daktari, unatafuta kazi na huko. Confused fella. Angalia jirani yako mwambie roho ya kuchanganyikiwa tunaiondoa kupitia ndoto katika jina la Yesu.
Roho ya kuchanganyika naiondoa kupitia ndoto katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Si unitingizie jirani yako mwambie roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, toka, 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 toka.
Katika jina la Yesu.
In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus.
Believe me or not, hakuna mtu amewahi pata accident bila kuonyeshwa kwa ndoto. Angeiandika chini. Unajua si kitu itakuja kwako saa hii. Utaonyeshwa na Mungu ambiwe ya kwamba kuna accident itatendeka 25 years from now. Andika chini uiombee, utoe. Maana kitu yote umeota, hiyo roho imeingia. Lakini inaweza kuwa dormant.
Aha.
Amen.
Amen.
Haifanyi kazi, itatulia tu. Itangojea the appointed time. Amen.
Amen.
Watu wote, yale matatizo yote watu wanapitia, walionyeshwa kwa ndoto. Na kama angeandika, angeomba mpaka hiyo kitu itoke kwa anga.
Aha.
Lakini kwa sababu ya kutokujua, alipoota alizalisha. Na kwa hivyo inamngojea.
Aha.
Leo ninaomba mikasa yoyote inakungojea, tunaenda kuiondoa leo.
Aha. Aha.
Nasema tunaenda kuiondoa leo.
Amen.
Ugonjwa wa kansa ati unakungojea, tunautoa leo.
Aha. Amen.
Diabetes ambayo inakungojea, tunaitoa leo.
Aha.
Kisirani ambayo inakungojea, tunaiondoa leo.
Aha. Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Ecclesiastes chapter 3 verse 15. That which is has already been. Ecclesiastes 3:15. That which is now has already been. Kitu yeyote ile iko saa hii ishatendeka kwa roho.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii mkutano unaona tuko leo hii haijafanyika saa hii, tulikutana kwa kiroho.
Aha.
Amen.
Amen.
Na hata ungejipatia excuse namna gani usikuje, haungezuilika, maana kuna mahali tulikutana kwa anga.
Aha.
Ndio maana leo kuna muujiza wako hapa.
Amen.
Nasema kuna breakthrough yako hapa. Hata wale wananipata kwa redio na wale wananipata kwa social media, kuna mkutano tulikutana.
Amen. Aha. Aha.
Maandiko inasema kile kiko saa hii kishafanyika.
Aha.
Amen.
Na kwa hivyo ndoto ndio original.
Aha.
Inafanya kuimplement.
Aha.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba kuanzia siku ya leo kile wamepanga kiovu kitendeke kwako, tunakipangua ulimwengu wa ndoto.
Amen. Aha. Aha. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Kinachotukia sasa
Kinachotokea sasa,
kilikwisha tukia.
sikia, nisikize vizuri. Huyo jirani yako umekaa na yeye, si ati mnakaa saa hii, mlikuwa mnakaa kitambo. Hata ungetoka hapa ungekuja na uende kule, kitu ingetokea tu ujipate hapa, maana ilifanyika kitambo.
Aha.
Amen.
Amen.
Kama uko na madeni saa hii, hiyo madeni ilifanyika kwa anga kitambo, iliwekwa kwa ndoto kitambo. Am I talking to somebody?
Yeah.
Kama uko na miscarriage umewahi pata, ilikuwa imeundwa kitambo na ikawekwa kwa ndoto.
Aha.
Na ndio maana utaona siku ya leo tukishughulikia anga, kuna vitu tutaziondoa kwa anga yako kabisa.
Amen.
Nasema kuna vitu tutazitoa kwa anga yako kabisa.
Amen.
That scripture is very very powerful. Hebu rudia tena.
Kinachotukia sasa
Kinachotokea sasa.
kilikwisha tukia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikiwa hapa nimesikia simu imelia, sijui imelia wapi, lakini sitaki ku condemn that. I want to use that one as an example. Amen.
Amen.
Hiyo simu imelia. Huyo mtu anafanya kufollow, hiyo simu ishapigwa ulimwengu wa kiroho.
Aha.
Amen.
Amen.
Ilipigwa kama siku 8 iliyopita ama wiki 2 iliyopita. Mliongea na huyo mtu kwa ndoto.
Aha.
Maana kinachotendeka sasa kishatendeka.
Aha.
Hii dunia ni photocopy.
Aha.
Original ni ile ya kiroho.
Aha.
Na kwa hivyo kama we can affect the realms of the dream, we can automatically change the physical world.
Aha.
I wish I can talk to somebody here.
Amen. Talking to me.
If we can handle your spiritual realm, automatically the physical will respond.
Aha.
Will respond automatically.
Amen.
Am I talking to somebody?
Aha. Yes.
Can you give me permission to move in your dream world and change your dream world?
Yes, now. Yes, man of God.
Oh my, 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 my.
I'm.
Am I allowed, by the way?
You are allowed, man of God.
I'm moving to your spiritual realm and I'm changing your spiritual realm and I'm attacking every demon sitting in your dream world, and I command it to go.
Do it, man of God. Amen. Aha. Aha.
And I'm also moving in your dream world and I'm putting a miracle there.
Aha. Aha. Aha.
I'm putting a breakthrough there.
Aha.
I am putting a favor there.
Aha.
Wherever you are, receive it.
Aha. I receive.
Glory to God.
Amen.
Whatever is happening now, it happened then. Amen.
Kitakachotukia baadaye
Na kitakachotukia baadaye
kilikwisha tukia.
kilikwisha tukia. Kwa hivyo mtu akikufa leo, kwa kimwanadamu ndio tunaona amekufa leo, lakini alikufa kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikuonyeshe, wacha nikulete vizuri uone. Can I zoom it?
Zoom it, man of God.
Can I zoom it?
Do.
Kuna watu wanakujanga hapa wakiwa wagonjwa tuwaombee. Amen.
Amen.
Na mafuta inakuwa mazuri sana ya kuwaponya, lakini wakitoka hapa wanaenda kukufa. Kwa sababu gani? Hata ukajaribu ku rescue, you cannot rescue. Because this man now you are praying for the healing, actually in the spiritual realm is dead. Am I talking to somebody?
Ah. Yeah.
Kwa hivyo wale ambao mtapatiwa healing anointing, you need to be very very careful. Maana utaombea mtu na umuombee na kesho akufe. Ni kumaanisha nini? Kumaanisha ya kwamba wacha hii ugonjwa ulikuwa unaombea ipone, kwa anga ashaondoka.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inua mikono yako, sema chochote ambacho kilipangwa kinyume na mimi, ulimwengu wa rohoni, leo kinapanguliwa.
Chochote hapa kilipangwa kinyume na mimi, ulimwengu wa roho leo kinapanguliwa, leo kinapanguliwa.
Leo kinapanguliwa. Sema fire.
Fire.
Glory to God.
Amen.
Number 2, very important after you dream, what you are supposed to do. Number 2, seek for an interpretation. Tafuta mtu ambaye atakupatia ufahamu wa ile ndoto. Ndoto hainterpretiwi vile umeota. Actually sometimes unaweza ota ndoto kwa anga inakaa ndoto mbaya, lakini ikiinterpretiwa inakuwa is a good dream.
Uh-huh.
Sometimes you can dream a good dream ambao unaona huko unafurahia, unacheza vizuri, mambo ni mazuri, lakini ikiinterpretiwa ikuwe ni bad dream. So ndoto inastahili kupelekwa kwa mtu anaitwa interpreter. So you need to pray for interpretation.
Amen.
Na sio kila ndoto yote utakimbizia interpreter, no. Ukimaliza kuota ndoto na hujaielewa vizuri, wewe mwenyewe kwanza unaomba.
Aha.
Unamwambia Mungu, nipatie ufunuo wa hii ndoto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unamwambia Mungu, nisaidie nielewe.
Aha.
Maana wewe uko na roho ya Mungu. Ndani yako kuna kaa roho ya Mungu.
Aha.
Mwili wako ni hekalu ya roho ya Mungu.
Amen.
Wanainua mikono simkamate neema.
Nakamata neema.
Hallelujah.
Amen.
So you ask God. Unaomba Mungu, unamwambia, give me revelation of this dream. Already umeiandika. Alafu unaiomba ukimuonyesha. Practical ways ambayo zitakuletea matunda. Amen. Na kama hautapata ufunuo wake, unamwambia Mungu, leta hii ndoto na njia ingine nielewe. Mungu atairudia hiyo ndoto usiku wa kesho.
Amen.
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 Na italetwa kwa njia ambayo unastahili kuelewa.
Aha.
Na kama basi hautapata kuelewa, enda kwa mtu ambaye ana uwezo wa kutafsiri ndoto.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kitabu cha Genesis 40 verse 8. They said unto him, we have dreamt, and there is no interpreter of that dream. We have dreamt. Unaona, hii ni kanisa, hawa ni watu ambao they are very very smart spiritually. Wameota na wakaomba majibu ya ndoto hiyo na hawakupata. Kwa hivyo wakamwendea mtafsiri wa ndoto anaitwa Yusufu, wakamwambia tumeota lakini tumekosa mtu wa kututafsiria ndoto.
Wakamjibu, tuna huzuni kwa kuwa tumeota ndoto na hakuna awezaye kututafsiria ndoto zetu.
Wakamjibu, tuna huzuni maana tumeota ndoto na hatujapata mtu wa kuitafsiri.
Yusufu akawaambia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So you need, after you dream, you need to have an interpreter.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba Mungu akupe ufunuo wa ndoto yako katika jina la Yesu.
Aha. Amen.
Na wengine kabla ibada haijakwisha, mtafanyika watu wa kutafsiri ndoto katika jina la Yesu.
Hallelujah. Aha. Amen. Hallelujah.
Kama unaamini, siupigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So after dreaming, seek for an interpreter. Majority, any dream that is not interpreted, nisikiza vizuri, ndoto yote ambayo haijatafsiriwa inaweza ikakuua. Amen.
Amen.
Ndoto yote ambayo don't joke with that. Ndoto yote ambao ati umeota tu na ukaamuka unaenda tu wewe tu, unaenda tu unakula githeri yako, unatembea tembea kila mahali. Hiyo ndoto inaweza kuwa hiyo tu ndio itakuua. Amen. Na si wewe wa kwanza, watu wengi wamekufa na kwa sababu ya kudharau ndoto.
Amen.
Unaona hawa wanasema ya kwamba tumeota ndoto na tumekosa mtu wa kutafsiri. Amen. Na unajua kitu kimoja kiko na Mungu ni amazing.
Amen.
God is just amazing. Can we put our hands together and celebrate our Father in heaven?
Hallelujah.
God will never leave you without his help. Mungu hatawahi wacha watu wake bila msaada.
Amen. Aha.
Ni vile watu hawajui, lakini karibu na wewe kuna mtu wa kutafsiri ndoto.
Aha.
Believe me or not, kuna mtu hapa chini ya reli anakufa na ndoto tu hapa kwa kamlima hapa. Anauawa na ndoto aliota, na tuko hapa na hajui kama tuko hapa.
Aha.
Maana Mungu hawezi kuwaacha watu wake bila msaada.
Aha.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Aha.
God will connect you with your dream interpreter or make you a dream interpreter by yourself.
Amen.
I say God will make you a dream interpreter and you will help the people of God.
Amen. Amen.
Kama unaamini, siupigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
God bless you so much, Lydia. Aha, nafikiri anatupata kwa social media ama kwa radio. God bless you Lydia, tumepata sadaka yako. Huyu naye anasema hivi. Anasema nimeota, nakupata vizuri mtumishi wa Mungu, niliota nikimezwa na nyoka miaka 3 iliyopita. Tangu siku hiyo nilipatwa na matatizo ya kiafya. Ufunuo ni upi mtumishi wa Bwana? Katalia hapo hapo nitakufunulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona exactly vile ninaongea. Aliota 3 years ago. Huyu ni mtu wako kwa radio. 3 years ago aliota akimezwa na nyoka. Na anasema kutoka siku hiyo magonjwa hayatoki kwa mwili wake. Na angepata mtu wa kutafsiri ndoto hiyo siku, angekunywa hata Panadol, hiyo kitu ingepanguliwa.
Aha.
Can I talk to somebody?
Yes.
Mahali alipo tunapomuombea, Na hata wewe mahali ulipo, ndoto yoyote inakuletea magonjwa, ndoto yoyote inakuletea maradhi, saa hii tunaikemea in the name of Unaona anasema aliota kimezwa na nyoka.
Aha. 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 Amen. Jesus.
Hiyo ni kumezwa na uchawi. Ni kumaanisha ya kwamba akai maisha yake. Amen.
Amen.
Alimezwa na uchawi, ni uchawi. Life yake in totality is controlled by witchcraft.
Aha.
Amen.
Amen.
Anybody listening to me or watching me and you are controlled by another spirit, that spirit must leave you today.
Amen.
I say it must leave you today.
Amen.
In the name of Number 3, very important.
Jesus.
After you dream, you need to pray. After umeandika ndoto, umeamka, umeandika kile umeota, umetafuta utafsiri, sasa lazima uombe. Ndoto yoyote ambao mtu hajaomba, hata kama umeandika na umepata utafsiri, haujaishughulikia. Tumoja aseme amina.
Amina.
After you dream, you must pray. Kama ndoto ni nzuri, you pray a prayer of accepting the dream. Kama ndoto ni mbaya, una react against the dream. I command you, go, leave me, you demonic dream, come out. Kama hiyo ya nyoka sasa, huyu aliota, kama angepata hii ujumbe miaka 3 iliyopita, shukuru Mungu ya kwamba nimekuambia Mungu hawezi kuacha watu wake bila msaada.
Amen.
Mungu alikuwa anajua siku ya leo atakuwa atatusikiza na atakombolewa.
Amen. Hallelujah.
Kwa hivyo ukiota ndoto mbaya unaikemea. I cancel. Kama hautaikemea, itaingia kwako, itaingia mpaka kwa nguo zako, itakungojea after 10 years it will manifest. Saa ile ina manifest after 10 years, hujui ni nini. Amen.
Amen.
Haujui imetoka wapi, unaanza kusema ni mchawi hapa amekuroga. Si mchawi amekuroga hapa, hiyo kitu iliingia kwako kitambo sana. Am I talking to somebody?
Yes.
So if the dream is good, you receive. Father, in the name of Jesus, ninapokea hiyo roho, ninaizalisha.
Amen.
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 For example, wewe ni mwanafunzi uliota ukiwa na graduate university na uko hapa hapa tu standard 5, standard 6. Unaota, I mean, unaamuka asubuhi, unaomba.
Amen.
Unamwambia Mungu, ulinionyesha nikifaulu katika masomo.
Amen.
Na sasa katika jina la Yesu ninakubaliana na wewe kwa ndoto.
Aha. Amen.
Maana Biblia inasema wawili watakapokubaliana itakubalika mbinguni.
Aha.
Kwa hivyo nimekubaliana na Mungu vile alinionyesha kupitia roho wake ya kwamba nitafaulu kwa masomo, na hiyo roho ninaipokea na ninaizalisha ndani yangu.
Amen. Aha. Amen. I receive. Aha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kama ndoto ni mbaya, unaamka asubuhi unasema, my Father, my God, that demonic, Biblia inasema resist the devil, he will flee away.
Amen.
My Father, my God, I dreamt an evil dream, but God, you have given me power and authority, and now in the name of Jesus I reject that bad dream.
Amen.
Ninakataa hiyo ndoto mbaya, ninaing'oa na mizizi yake, ninaituma kwa wachawi.
Amen. Hallelujah. Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Ninaituma kwa waganga. Hiyo ndoto mbaya ninaing'oa, haitatendeka kwangu, na ninatakasa ulimwengu wangu wa ndoto kwa damu ya Yesu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Na kuanzia leo hiyo milango ya ndoto mbaya nimefunga, na wala haitafunguliwa tena, na nimechukua hizo funguo ninakaa nazo.
Hallelujah. Amen. Aha.
Haleluya!
Amen.
Ukiota ndoto mbaya kama hautaikataa, itakupokea, itakushika, itakuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si upigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Number 3. Or maybe nisome mstari moja hapo tu. Kitabu kile cha Genesis chapter 20 verse 3. But God came to Abimelech in a dream at night and said to him, behold, thou art but a dead man, for woman which thou hast taken, for she is a man's wife. Genesis 20 verse 3.
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto usiku, akamwambia, wewe utakufa kwa sababu ya mwanamke uliyemchukua, kwani ana mumewe.
Aha. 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 Aha.
Abimeleki ambaye bado hakuwa amelala na Sara akajibu, Bwana, utawaua watu wasio na hatia.
Aha. Aha. Mhm. Aha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaona Abimelech anatembea tu hivi, anakutana na dada mahali anatembea na mwanaume, alafu anauliza huyo brother alikuwa anaitwa Moses. Amen.
Amen.
Abimelech alikuwa ni mfalme, akauliza Moses, huyu ni nani uko na yeye? Akasema huyu ni sister yangu. Amen.
Amen.
Lakini huyo sister hakuwa sister yake, alikuwa ni mke wake, alikuwa anaitwa Sara. Hapa ndipo niko na matatizo na wale wanaume. Anasema ati anaita mke wake sister ama mama. Mke wako si mama, ni mama ya watoto lakini si mama. Amen. Unajua tulikuwa tunatembea tembea huko na mama, tumeenda kuangalia shamba. Hapana, si mama. Ni mama ya watoto lakini kwako ni nini? Girl. Yes. I was with my girl. Oh my girl.
Hey.
Yes. Yeah. Yo. Eh? Am I talking to somebody?
Yeah.
Kwa hivyo unaona Moses anatembea, ni vile haijasomwa hapo nyuma kuanzia verse 1. Anakutana na mfalme wa Abimeleki. Abimeleki anamuuliza, wewe Moses uko na nani hapa? Anasema tu ni dada, nimetembea na dada fulani. Na unaona kuna wanaume wanaitanga bibi zao dada. Tulikuwa tunatembea na dada huko kuangalia kasi, si dada, ni mke wako.
Amen.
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 Yes. Si mzee ati kama unatembea na husband yako usiseme ati nilikuwa natembea na mzee. Hapana. Husband.
Amen.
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 Wazee ni wengi. Am I talking to somebody?
Yeah.
Sema identify. Unajua hapo nani Moses hakuidentify kama huyu mke ni wake. Alisema sister. Kwa hivyo huyu mtu anaitwa Abimeleki akamchukua. Amen.
Amen.
Akafuata the next time akamwambia kuja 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 haraka. Siku hiyo ulikuwa ukiitwa na mfalme, hakuna kukataa hata kama umeolewa. Sio kama saa hii. Kwa hivyo mfalme akasema nimeona sister fulani anaitwa Sara anatembea tembea kule, aletwe haraka. Kwa hivyo akaletwe. Siku hiyo hiyo usiku Mungu akakuja kwa Abimeleki akamwambia, you guy, you are like a dead man because you took a wife of a man of God.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Abimeleki alipoamka asubuhi, na Abimeleki si Mwisraeli, hajaokoka, akaongea na Mungu akamwambia, Mungu, mimi sikujua. Amen.
Amen.
Mimi sikujua kama ni mke wa mtu. Kwa hivyo unaona kama hangeomba, maana Mungu alikuwa amemwambia wewe ni sawa na kama mtu amekufa. That means Abimeleki alikuwa akufe kama angeamka ajitetee.
Uh-huh.
Kwa hivyo akaweka kesi yake kwa Mungu akamwambia, Mungu, mimi sikujua. Na ukweli ni kwamba nilikutana na mume wake na akasema anatembea na mama.
Uh-huh.
Kwa hivyo mimi nilifikiri ni mama yake. Akaniambia anatembea na sister. Nilikuwa nafikiri ni sister yake, sikujua ni mke wake.
Uh-huh.
Na hiyo ndio sababu Abimeleki hakukufa. Maana when he wake up, he prayed toward the dream. Pokea neema katika jina la Yesu.
I receive.
Nakwambia pokea neema katika jina la Yesu.
Napokea.
Pia ukisoma katika Genesis 31 verse 24, Genesis 31:24 inasema, but the previous night God had appeared to Laban the Aramean in the dream and he told him, I'm warning you, leave Jacob alone.
Lakini usiku.
Unaona hizo zote ni ndoto za Mungu anatokea anaonya watu kinyume na wewe. Amen. Na ndio ninaombea watu ambao wananipata siku ya leo.
Amen. Uh-huh.
Mchawi anayekuroga Mungu ampatie ndoto ya kutisha.
Amen.
Nasema mchawi anayeroga biashara yako, Mungu atokee kwa ndoto.
Aha. Amen.
Maana kila kitu huota.
Aha.
Nasema kila kitu huota.
Aha.
Mungu atokee kwa ndoto, awaonye wanaokuhangaisha.
Amen. Aha.
Haleluya!
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Lakini usiku.
Ati imagine, just think about ati kuna kamutu huko kanachezanga na husband yako. Wewe huna habari, unafanya kuomba usiku unasema, my father, my God, warn any slay queen playing with my husband akiwa Mombasa.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Warn them in the dream. Nafikiri hiyo ndio maombi mke wa Abimeleki alikuwa anaomba. Amen.
Amen.
Mungu, huyu mzee wangu anaangalianga tumutu kila mahali. Kila mahali anatembea tembea anachukua tumutu. Mungu, tembelea mzee wangu kwa ndoto. Mzee akilala hivi akastuka. Wa! Akaulizwa ni nini? Wa, nimeota ndoto. Mungu ameniambia niwachane na.
Sitashika. Hata hiyo namba delete, hiyo namba ya simu delete haraka. Mungu ameniambia nisiguzane hapo tena. Do you see how God can help you?
Amen.
Do you see how God can help your marriage?
Uh-huh. Yeah.
How God can save your husband?
Yeah.
How God can save your wife?
Yeah.
How God can deliver you from your enemies?
Yes.
May the Lord warn your enemies.
Amen.
I say may the Lord warn your enemies through dreams tonight.
Amen. Hallelujah.
Si kutembea tembea hapa unachunga kila mtu ati unachunga anaongeaga. No, no, no. Mungu tembelea kwa ndoto.
Amen.
Ati umekuwa hapa kama mtu ka CID unachunguza husband kule anapitia saa zote. Woni ndani na woni. Saa hii tunabadilisha mambo.
Amen.
Mungu waonye kwa nini?
Kwa ndoto.
Nasema Mungu awaonye kwa nini?
Kwa ndoto.
Sema my Father, my God.
My Father, my God.
Warn my enemies through dreams in the name of Jesus.
Warn my enemy through dream. In the name of Jesus.
Unaona vile ndoto iko na maana.
Yeah.
Amen.
Amen.
Hapo tunasoma Biblia inasema ya kwamba huyu mtu alikuwa anaitwa Laban, alikuwa anamfinyilia Jacob.
Uh-huh.
Lakini Mungu akatokea Laban kwa ndoto.
Uh-huh.
Akamwambia, brother, nisikize, I'm warning you. Na huyo ni Mungu, ni kwa ndoto. I'm warning you, don't touch this man.
Amen.
Huyo ndio Mungu nataka.
Amen.
Nasema huyo ndio Mungu nataka.
Amen.
Haki Mungu atembelee wachawi wote, especially wa Ukambani.
Amen. Amen.
Leo wapewe onyo kali, waonyeshwe kidole cha Bwana, waambiwe ya kwamba I warn you, don't touch Meshach.
Aha. Amen. Aha. Amen.
I'm warning you, don't touch any member of King's Love Ministry.
Aha. Amen.
I'm warning you, don't touch any business of King's Love members.
Aha. Amen.
I'm warning you.
Aha.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Siupigie Yesu glory kubwa.
Hallelujah.
Hata hapo nyumbani ninakuombea ya kwamba Mungu atawaonya maadui zako.
Aha.
Kwa Facebook ninakuombea ya kwamba Mungu atawaonya maadui zako in the name of.
Amen. Aha. Amen. Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hey, kuna mtu anajua anahisi leo ya kwamba maisha
Apostle Meshack Kiilu akishirikiana na kanisa la Kings Love Ministry Kathekani Mtito Andei anakutangazia Operation Crush Financial Demonic Bondages, 3 Days of Major Healing and Deliverance, tarehe 1 hadi tarehe 3 Oktoba mwaka huu. Ijumaa ibada zitaanza saa 6 mchana na kuendelea. Jumamosi ibada zitaanza saa 3 asubuhi na Jumapili ibada zitaanza saa 2:30 asubuhi na kuendelea. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kuvunja nira za umaskini, kuvunja nira za madeni ya kimapepo, kuvunja nira za kutoendelea kifedha, kuvunja nira zinazofunga anga yako ya baraka, kuvunja nira za kukukwamisha kifedha, kuvunja nira za kuchelewa kufanikiwa kifedha, kukamata nguvu za uchawi zinazopiga kufaulu kwako na kukamata mapepo yanayofuja pesa zako. Hagai 2:8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa mawasiliano zaidi mpigie Apostle Meshack Kiilu kupitia nambari 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa.
Lord.
Yes, Lord.
Afadhali mtu yule amelala kitanda cha ICU Kenyatta kuliko mtu ambaye anaota na akumbuki ndoto. Amen.
Amen.
Mtu ambaye anaota na akumbuki ndoto ana direction. Amen.
Amen.
Ana direction ya maisha. Hao ni wale watu wanaendanga, wanafika mahali wanajinyonga na kamba. They have no direction. As long as the dreams, you don't remember your dreams, the enemies are against you. And I pray in the name of Jesus that God is going to deliver you today in the name of Jesus.
Uh-huh. Amen. Amen.
Kama unaamini sema, my Father, my God, walionikamatia ndoto wasifungue siku ya leo katika jina la Yesu.
My Father, my God. Walionikamatia ndoto wasifungue siku ya leo katika jina la Yesu.
Unajua the risk of this ni kwamba watakuja wakuoteshe ndoto mbaya, na sababu watajua utakumbuka na uombe, so watadelete. Amen.
Amen.
In other words, unatembeanga na maroho ya kudelete ndoto. Yanatembea na wewe, kazi yake ni kudelete tu. Unaota wanatoa. Unaota vitu zuri wanatoa. Hata vitu mbaya ukimaliza kuota wanatoa, lakini ile roho inabaki imanifest. Amen.
So utarealize kwamba hakunanga ndoto unakumbukanga, lakini unajua uliota. Hata jirani yako yule mlikuwa mnalala pamoja anaweza kuambia vile ulikuwa unapiga nduru usiku. Anakuambia si ulikuwa unapiga nduru? Hapana, sikuwa napiga nduru. Mimi sikupiga nduru. Mimi hata sikuota kwenyewe, hata kuota sikuota. Na watu walikusikia. Amen.
Amen.
Huyo ni mtu ambaye kama hatakombolewa leo amepangiwa vitu mbaya sana. Na leo hii ndoto yako itakombolewa.
Amen.
Afadhali uote ndoto mbaya lakini ukumbuke, maana huenda ukakumbuka kama huyu mtu ametuma SMS hata kama ni after 3 years. Huenda ukaokolewa siku moja na useme ya kwamba nilikumbuka, niliota ndoto ina fulani.
Amen.
Lakini unapoota na unafutwa, ndoto inafutwa, you are like, I mean, you have no direction. Am I talking to somebody?
Yes.
I pray in the name of Jesus that God is going to deliver you in Jesus' name.
Amen.
Kuna madam nilimwombea hapa juzi tu 2 weeks ago ama 3 weeks ago, alikuwa ni mama short tu hivi. Nikamuuliza anaotaje, akaniambia mimi sikumbuki ndoto zangu. Amen.
Amen.
Na basi Mungu akaniambia huyu dada ako na spirit of confusion. Na nikamuuliza unakaanga wapi? Akaniambia ile town anakaa. Nikamuuliza umeenda unaenda kanisa gani? Akaniambia. Nikamwambia nielezee makanisa yote ile umeenda hiyo town. Akasema makanisa. Akasema mpaka sijui ilifika 7, sijui 8. Amen.
Amen.
Anatoka hii, anaenda ile, ana lack of what? Direction. Amen.
Amen.
Hiyo ndio anakaanga hapa akijaribu kufanikiwa, anatoka anaenda hapa, anaenda hapa, anaenda hapa. Directionlessness. I decree and declare the spirit of confusion fighting your life must lose you today.
Aha. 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 Amen.
Somebody say, my Father, my God, every powers of darkness deleting my dreams, where are you now?
My Father, my God, every power of God deleting my where are you now?
Come out!
Come on.
Come out!
Come on.
Die by fire.
Die by fire.
In the name of God bless you, Catherine Maingi, tumepokea sadaka yako.
Jesus.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Number 2, ile category ambayo tunataka kuwakomboa siku ya leo. Those who have blankness in the dream world. Wale ambao kabisa it is a state of non-dream. Kuna watu ambao they don't dream, but in reality they dream. Ni vile ndoto zao zimekuwa diverted. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Blankness, blankness, they are blank in the spiritual realm. In the dream world they are blank. Hakuna kitu. Afadhali hata huyu ambao anaota lakini hakumbuki. Kuna wale ambao they have no dream at all. Lakini si ati kwa sababu hawana dream, no. Kuna mtu alikuja akakamata hiyo channel. Kwa hivyo kama ni huyu anamonitanga huyu, ametap zile ndoto za huyu, yeye ndio anaota. Kwa hivyo anajua chochote kiko karibu kutendeka kwa huyu, anakamata. Sijui kama tunaenda pamoja.
Yes.
Tunaelewana lakini?
Yeah.
Kuna watu wanaitangwa dream diverters. Anataka kumonitor wewe. Kwa hivyo atatap ndoto zako zote. Yaani ndoto zako zinaenda to a different server.
Powerful.
Sema kila demonic dream server.
Kila demonic dream server.
Sio sapa. Server. Server. Amen.
Amen.
Hiyo simu yako wakati unapigia kwa simu kabla haijafika kwako inaendaka kwa server. Kuna server mahali ina connect. Hizo kita wako na simu uko na tayumo baya okaba. Yenda abaza mono. Amen.
Amen.
Yenda mpaka ukona kula yenda ona nduma nawe. Yenda ika hiyo pendo eka pendo eka zakuka. Kwa hivyo kuna watu ambao they divert. Ila simu siokie peka indo kaibu keke wa count divert. Amen.
Amen.
Na yue there whether simu, kama simu yako imeenda off, umedivert, inaendanga kwa huyu. Amen.
Amen.
Am I talking to somebody here?
Yeah.
Na kwa hivyo kuna ndoto huwa zinadivertiwa, inakuwa ni ilikuwa ni yako lakini inaenda kwa mtu mwingine. Yule mtu anakuchunguza. Kwa hivyo yule mtu akona, have you ever met people with all your informations? Mtu akona kila kitu yako, anajua. Anajua kile unapitia, anajua yani anakujua kabisa. Maana kuna wale wawindaji wa ndoto wana divert ndoto.
Aha.
I pray in the mighty name of Jesus that God is going to deliver you.
Aha. Amen.
Anybody who has diverted your dreams, we are arresting them right now.
Aha.
In the name of Jesus.
Amen. Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Am I talking to somebody? Na ninawahisi hapa kuna watu wengi sana wako namna hiyo.
Na ndio tunapata pale kitabu cha Samueli chapter 28 verse 6. And when Saul inquired of the Lord, the Lord answered him not, neither by dreams, nor by Urim, or by the prophets. Yule mtu alitafuta msaada kwa ndoto, lakini Mungu hakumujibu. Na si kwa sababu jawabu hazikuweko, but the dreams were diverted. Somebody somewhere is diverting your dreams. Na kuna watu wanatajirika kwa sababu ya ndoto zako. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Kwa sababu kila ndoto imeotwa ni roho imeingizwa ulimwengu. Kwa hivyo akimaliza kuota aone ya kwamba anga yako imeingiza gari, wewe huna habari, ataichukua. So kuna watu wanatajirika kupitia ndoto za wengine. Na leo ukiniruhusu tutawafanya maskini na tutukuregeshee mali yako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Kama unaamini sio, pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Number 3, mtu wa tatu ambao tunaenda kumkomboa leo. Those people who dream, those people who their dreams have been reversed, they have opposite of their dreams. Wale watu ambao anaota opposite. Maybe anaota akiwa na pesa, lakini in reality ni maskini wa AI. Anaota akiwa mjamzito, anazaa mtoto, lakini ni tasa. Wanaota reversed dreams. Opposite dreams. Amen.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Hata wako wanaota wakiwa mwanaume na ni mwanamke. Kwa ndoto alikuwa anaona akiwa mwanaume, lakini reality ni mwanamke. Ama anaota akiwa mwanamke, lakini reality ni mwanaume. Anaota akiwa ameajiriwa kazi, ako na kazi kubwa sana, lakini anahangaika hana kazi. Wamepatiwa opposite dreams ama reverse dreams.
Amen.
I wish I can talk to somebody here.
Talk to me.
Unaota watu wanakucelebrate, lakini in reality they are fighting you. Opposite of the dreams. Reversed dreams. Am I talking to somebody?
Yes.
Unaota ukiwa unakaa na watu wakubwa, unakaa na Uhuru. Saa zote unaotanga na Uhuru, unaota na Samoei Ruto, unaota na wao klasi ya juu. Lakini in reality hata ofisi ya chief huwezi funguliwa. Amen. Nwezi kwa makita maonekana chief akasia ina mkutano bantu bangi.
Amen.
Enga mona vinda yenge. Ona ti chief ona mwalimu oba school oba primary school. Wendere kusia kana kakuno kaende mwalimu ndakwe ni bantu ni endete briefly ninguka athi ndoka. Kwi andu matetikilitwe komana na andu anene. Amen.
Amen.
Yani kwi chindu sitwa village demons. Ibi ni andu ketha huwezi kutana na watu wakubwa. I pray in the name of Jesus. Mulango yako ya kukutana na watu wakubwa itafunguka leo.
Amen.
Nasema itafunguka leo.
Amen.
Itafunguka leo.
Amen.
Na sio tu kufunga peke yake, kufunga peke yake, wewe Mungu atakufanya wewe mtu mkubwa.
Amen.
Ano makakita makomana na kuko na maumia simu menda kuko na selfie. Kana masia me na aku.
Hallelujah. Aha.
Ya jamaa me na aku.
Amen.
Ai ai, ndwikio uzito, ndwikio uzito, ikia uzito, ikia uzito, weka uzito. Weka uzito, weka. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Inua mikono yako, sema any powers of darkness reversing my dreams, wherever you are, die by fire, die by fire.
Any powers of reversing my wherever you are, die by fire, Die by fire.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Nasema tumpe Yesu sadaka nzuri.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sikia vile Isaiah 28 verse 8 inasema. It shall be, Isaiah 29 verse 8. It shall be as when an angry man dreams, and behold, he eateth in that dream, but he wakes up and his soul is empty. God bless you so much. Faith Mwikali, tumepata sadaka yako, neema ya Bwana ikutoshe. Bani, sadaka yako inaingia. Mungu akubariki sana. Kwambi kila mmoja anatuma sadaka leo, ndoto zake zinabadilika.
Amen.
Nasema ndoto zako zinabadilika.
Amen.
Hata hapo kwa redio ndoto zako zinabadilika.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Somebody say yes Lord.
Yes Lord.
Reverse dreams. Those who dream their dreams have been reversed. Isaiah 28 verse 29 verse 8.
Mataifa yote yanayoshambulia mji wa Yerusalemu.
29, Isaiah 29 verse 8. It shall be as when an angry man. Itakuwa kama vile mtu mwenye njaa anaota usiku akikula, alafu anaamuka asubuhi, Anakuta bado ako na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inua mkono wako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Kila ndoto ambayo imekuwa reverse in my life, I'm also reversing it in Jesus' name.
Kila ndoto ambayo imekuwa reversed, I'm also reversing it in Jesus' name.
Hello somebody. Na ninahisi hapa katika hii madhabahu kuna watu wengi wa aina hiyo sana.
Hello.
Wanaota ndoto ambao ziko upside down. Kile wanaota na kile maisha yao iko haikaribianangi.
Uh-huh.
Wanaota opposite. Amen.
Amen.
I pray in the mighty name of Jesus. The power that is reversing your dreams will die today in Jesus' name.
Yes. Aha. Amen.
We will die today in Jesus' mighty name. You see, I'm around to prophesy like crazy today.
Amen. Aha.
Because we must change your dream world in the mighty name of Jesus.
Aha. Amen.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my
Powers affecting my dreams, wherever you are, expire by fire.
powers of wherever you are, expire by fire.
In the name of
Jesus.
hiyo nonsense ya ndoto ati unaota unakusanya pesa na ukiamka asubuhi hauna kitu, ati uko unahesabu mapesa, hata unaona kabisa ati uko kwa laini ya benki unaenda kudeposit pesa milioni 4. Na laini inasonga vizuri tu, inasonga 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 mpaka unafika kwa keshia. Unaona hata anakusimailia. Unaambia nimeleta pesa yangu. Hai, anakuambia biashara imeendelea. Hey, imeendelea. Unaweka milioni 4, unatoka hapo tajiri.
Amen.
Unaamuka asubuhi. Ndwithi sukali walopo wathelile tene na ndwisi sukali wathelile tene na ndwi kindu thowo sukali ndwi kindu. Amen.
Amen.
Yaani hauna pesa hata ya kununua sukari, na kwa ndoto ulikuwa una deposit milioni 4. Ama uliona M-Pesa imeingia. Na unajua siku hizi M-Pesa imetengeneza kitu mzuri sana. Ukitumiwa pesa huwa inakuonyesha balance ya zile pesa ungepata. M-Pesa kwa siku inastahili kuingia 300,000 Kenya shillings. Do you know that? Do you know that? Kwa hivyo ukitumiwa 50 inakuambianga ya kwamba ile pesa umebakisha kutransact siku ya leo ni 299,000 na sijui ngapi hapo juu. Amen. Kwa hivyo unaota kwa ndoto, yani tu M-Pesa kama ingia mpaka simu inanona. Unajua simu ikiwa na M-Pesa nyingi huwa ni nzito.
Amen.
Nyinyi hamjui nyinyi.
Amen.
Nakwambia simu ikiwa na M-Pesa nyingi inakuanga kana kauzito fulani.
Amen.
Weka uzito. Weka uzito. Weka uzito wewe, weka uzito hapa, weka uzito.
I receive.
Hey, am I talking to somebody?
Yeah.
Unajua kuna mtu ako hapa M-Pesa yake haijawahi ingia 300 ama 400. Siku ile M-Pesa yako itaingia 70,000.
I receive that. I receive.
Ni uo kona masani ya ele uisa maisho uisa apyo kamina pio na ndui uono ona ndui wa aibu masani ele maisho na ndunywa kiwu kasuku kaima kasuku ni uo kona nza ya uthela. Amen.
Amen.
Utaba isiko ile ukazie wapo na ndona mwiwende na kwitika neza
Hallelujah.
nondo M-Pesa ina nyao 70 onotembea kundu kule kaploti kakateza wata ana ndwenda uthoa we ona nina story ya uthoa lakini wewe ngoto ya ane be kindu wewe aila wina mbesa be ino no upokea mbesa ni asema upokea mbesa.
I receive. I receive.
Ona mundu atembete na kisulu kana kamota kana ngale ukethe wewe mkulia ngale yaku kenda utota mbesa yana ta na ngili miongo mwanza ina zetia mbesa mbigi lakini yani wewe pesa nui pe akili yocha na akili ya mbesa.
I receive. Sure.
Ni asiati pe akili yocha na akili ya mbesa.
Aha.
Wenda nduka butho wasi unaenda kwa hiyo duka unamuuliza aka kastoko kote uko nako ni kama pesa ngapi? Yaani pesa iko na manga, iko na umang'aa.
Amen.
Pesa iko na umang'aa yake.
Aha.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Unaenda tu kwa duka unaanza wewe ulikuwa unanunua chumvi alafu unamuuliza hii duka yote ni kama stoko ya pesa ngapi? Alafu kitoka hapo unamwambia nilikuwa nafikiri ni pesa nyingi, kumbe si pesa nyingi na hutaki kununua na unaenda sako.
Amen.
Pesa, sema pesa.
Pesa.
Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba ukiota na pesa, pesa itaitika.
Aha. Yes. Amen.
Ukimaliza kuota na pesa, utaamuka asubuhi uandike ya kwamba nimeota na pesa, alafu uanze kuomba ukiteremsha roho ya pesa.
Aha. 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 Aha.
Rekasalabalaba ekosakatayande iramasakate lebalabalaba zikakayande rimasha.
Mandela pesa kuja. Pesa ingia kwako. Pesa ongezeka. Milango ya pesa.
Hey, am I talking to somebody here?
Yeah. Yes.
Receive Makofi mazuri.
Ah.
Hii kisilani ya kuotanga uko na pesa alafu asubuhi unaamshwa na mtu yule amekudai. Ando amka kwacha. Oti na kwi andu mao mwa Ngai akutethie. Kwi andu mao kobethia kindu menduka. Nduka cia nduka. Ukomete kwacha pio pio saa 11:30 ba hoti ngite nizu kala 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 kala. No munesa amuka. Ndakwe nduka tunene wanza.
Aili hata.
Ndio kola zapala bantu bakwa ne basa obiye. Na kuyue yo we ulikulwa ni demon, we yo we ulikulwa ni village demon. Ya kuyati kwacha witha na mbesa cia umwiva.
Aha.
Na yo demon ya kwete ya a negative dream.
Aha.
Ya kwanya we na mbesa mbingi umaibie na watialelwa ningi.
Aha.
Alafu kuicha kwacha mundini wako anakuja.
Woo. Aha.
Ndio nimetumwa na Bwana nikomboe watu ambao wanaota ndoto ambazo ni opposite of their life.
Aha. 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 Aha.
Ndoto ambazo ni kinyume na maisha yao.
Aha. Aha.
Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishio milele, ninatabiri chini ya upako wa mafuta ya kwamba ndoto zako zinabadilika.
Aha. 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 Amen.
Ndoto zako zinabadilika.
Amen.
Nasema ndoto, ukizunguka zunguka ndoto zako zinabadilika.
Ah. Ah.
Ay, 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 ay. In the name of
Jesus.
Kaa chini dakika moja. Huyo ni mtu lazima tumkomboe leo. Kabisa.
Amen.
Kabisa.
Amen.
Huyo ni mtu lazima tumkomboe leo.
Hallelujah.
Anaota opposite ya maisha.
Aha.
Huyo mtu ndio tutamkomboa leo. Mtu ambaye anaotanga akiwa kwa harusi na hajawahi smell harusi na mapua yake.
Amen. Aha. Aha.
Huyo ni mtu tunamkomboa leo.
Amen.
Akombolewe asikombolewe.
Akombolewe.
Akombolewe asikombolewe.
Akombolewe.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God.
My Father, my God.
By the name of that man of Galilee, Jesus Christ himself, I command my dreams to change.
By the name of that man of Galilee, Jesus Christ, I command my dreams to change.
I command my dreams to change.
I command my dreams to change.
My Father, my God, by the power that makes you to be God, I command my dreams to change.
My Father, my God, by the power that makes I command my change,
Change, change, change, change. In the name of Pigia Yesu makofi mazuri.
Jesus. Hallelujah.
Somebody say, it is today.
It is today.
My dream must change.
My dream must change.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Glory to God.
Amen.
Number 4. Mtu ambaye lazima tumkomboe leo. Those people who have complicated dreams. Yaani mtu anaoteshwa ndoto kama 200 na ni usiku moja tu. Hata huwezi kumbuka uliota nini, lakini uliota vitu nyingi zaidi. Mara ulikuwa na huko, mara ulikuwa na huko, mara ulikuwa na hapa, mara ulikuwa, yani ikikuja kufika asubuhi huwezi kukumbuka umeota nini. Na hao watu ni wale watu ambao asubuhi huwa wanaamka wamechoka. Wanaamka asubuhi wamechoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amechoka kabisa. Hakuna kazi amefanya usiku, lakini ameoteshwa kazi ya ndoto, amefanyiwa kazi ya ndoto. Amezunguka, amelima huku, amebeba magunia ya maragwe huku, ameenda na akiamka asubuhi hakumbuki. Inaitwa complicated dreams. May the Lord deliver you.
Amen.
I say may the Lord deliver you.
Amen.
Dreams ambao umeamka sasa, uliamka hapa saa 10 ukaenda kwa choo ukakojoa ukarudi tena. But kutoka hapo mpaka saa 12 ni kama umeota dunia mzima. Hao ni wale watu ambao mawazo yao it cannot produce. Mawazo yao imewekwa useless things. Do you know kuna watu ambao hata akapata wazo nzuri saa hii ataikanusha the next minute. Amen.
Amen.
They have no smart thinking capacity.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Hata ukampatia laini ya biashara saa hii, ile mawazo ita corrupt ile biashara. They have no smart thinking capacity. Maana wamewekwa ndoto nyingi, complex dreams. Amen.
Amen.
Mpaka roho yao haiwezi kuchukua kitu kimoja. Na sana sana ukiangalia ni wale watu pia very talkative. Amen.
Amen.
Unajua kuna mtu ukitoka hapa mkimaliza ibada saa hii mnaenda nyumbani. Si mnaenda nyumbani?
Yeah.
Si kumehubiriwa?
Yes.
Atakuambia mambo yote kutoka 1963 mpaka 2021, yale yote imetendeka. Na mwaka fulani, na kwa hiyo ya ngote kisa, na kwa hiyo ya naku, na jengi ya ndeke mujuma ku mwithi na ku mwithi uka yani ya ndubika muzio na kunono iye. Wendo wewe uonangi kuna watu hupendi kukaa na wao. Na kwa sababu ya maneno nyingi wanakuchokesha wapi? Wanaotanga hizo ndoto. Amen. Wanaotanga hizo ndoto. Watu ambao wana a lot of stories. Hapa na pale hapa. Wanaingia kwa boma ya mtu wanajua kila kitu. Wanaenda kwa ingine wanajua kila kitu. Wanajua mwanasiasa mgani hata shinda 2022 na 2027. Wanajua kila kitu. Amen.
Amen.
Yaani wako na kila kitu, wanajua nguo zile umevaa, wanajua za ndani, wanajua yani I am praying for somebody here ambaye anakuanga na complicated dreams, many dream scenarios.
Aha. Aha.
You are receiving your deliverance in the mighty name of Jesus.
Aha. Amen. Amen.
Kama unaamini sema yes Lord.
Yes, Lord.
Hao watu wanakuanga na a lot of information ambao haiwasaidii. Sijui kama mtu amewahi kukuambia kitu inakusaidia na yeye akimsaidii. Wanakuanga na complicated dreams. Many, many scenarios, dream scenarios. Amen. Na ni watu wazuri, wakikombolewa akili yao itakuja katikati.
Amen.
Saa hii haikujangi katikati, inapiga pande hii, inapiga pande hii, inapiga pande hii, inapiga pande hii.
Amen.
Na ninasikia katika hii madhabahu kuna watu zaidi ya 10 tunastahili kuwakomboa.
Amen.
Maana ni roho iliwekwa kwa anga zao.
Aha.
Kama unaamini sema napokea ukombozi.
Napokea ukombozi.
Hapo nyumbani kwa redio sema napokea ukombozi.
Napokea ukombozi.
Kwa Facebook sema napokea ukombozi.
Napokea ukombozi.
In the name of Number 5, mtu wa tano ambao lazima tumkomboe.
Jesus.
Those who have nightmares. Nightmares. Those who have nightmares. Nightmares ni dreams za kutisha. Amen. Ni ndoto all the time wanaotanga ndoto za kunyongwa, za kufinyiliwa, wanaotanga ndoto za kukimbizwa, yani ndoto ambazo ni za kutisha, frightening dreams.
Amen.
Ndio zinaitwa nightmares. Amen.
Amen.
Kuna watu all the time, hata kuna mtu juzi aliniambia, pastor, kwa sababu ya hizi ndoto za kutisha tisha, mimi siku hizi hata na, hebu nisaidie na Biblia yako, Bible. Mimi kwa sababu ya hizi ndoto nyingi za kutisha tisha, na langa nimewekelea Biblia kwa kichwa. Lakini nikaona huyo mtu, huyo ndio ule mtu nimeona amefungwa zaidi dunia hii. Sasa kwani hautapinduka? Si utapinduka?
Yeah.
Hata alikuwa ananiambia anafunguanga, hata siku anafunguanga hiyo. Maandiko matakatifu ya Bwana yako kichwa chake. Na unajua ujinga ni kitu mbaya sana. Hii maandiko kama hujasoma, hata kama iko karibu na wewe haiwezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko matakatifu iko wapi?
Kwa kichwa.
Aina na asoma, Biblia ndasoma, lakini aienda yuma automatic pau ili kenda otone yake. Hey, angalia jirani yako mwambie ujinga hii.
Ujinga.
Tingiza mtu mwambie hii ujinga itakutoka.
Ujinga itakutoka.
Hata afadhali kujianoint kuliko kuweka Biblia hapa.
Sure.
Afadhali kujianoint.
Amen.
Anointing ni kitendo cha imani. Am I talking to somebody?
Yeah.
Lakini ananiambia pastor siku hizi. Na sasa alikuwa ananiambia ile ndoto aliota bado akiwa amewekelea hiyo Bible. Ni kama alikuja akapiganishwa na hiyo Bible ikiwa kwa kichwa yake. Inaitangwa nightmares. Kuna watu hawezi lala peke yake, lazima alale na mtu karibu. Amen.
Amen.
Am I communicating to somebody?
Yes.
Yaani anauoga. Na bado ukiwa umelala na mtu hapo, wanakuja hapo, wanakufinyilia na mwenzako asikii. Nightmares. Frightening dreams. Huyo mtu maisha yake yote inakuanga ni maisha ya kubedhi kwa nisi ndio utisha.
Uh-huh.
Amen.
Amen.
Maisha yake yote ni vitu ambao sio sawa, ma accident, mambo kama yale. May the Lord deliver you in Jesus name.
Amen.
Mtu wa sita ndio tumalizie mtu wa saba. Mtu wa sita ni mtu ambaye huwa anaota with multitude of dream of daily business dreams ama daily business activities. Mtu ambaye anaota multitude of dreams based on the multitudes of daily activities. Yale mambo unafanya. Maybe unafanyanga kazi sokoni, unaota tu ukiwa hapo sokoni unauza uza. Yaani vile ulifanya mchana ndio unauza usiku. Amen.
Amen.
Hizo ndizo ndoto zile mbaya kabisa, maana huwa wanazuia sauti ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwa mfano mtu maybe ni mwanaume na ameona sister fulani hapa, maybe anaimba praise and worship, na Kwa mawazo yake akahisi ya kwamba akioa huyu mtu atakuwa mzuri. Amen. Si wamemaliza ibada?
Yeah.
Si wameenda nyumbani?
Yes.
Ati huko huko kwa ndoto anaona apostle anawashikanisha harusi, anajua kweli sasa harusi imeingia. Amen.
Amen.
Unaota from the multitudes of the activities. Hii zile vitu unafanyanga daily activities. Na hiyo ndio ndoto mbaya kabisa. Amen. Maana inazuia Mungu kukuja. Amen.
Amen.
Hizi inakujanga kwa sababu ya zile vitu unafanya. Kama ulikuwa unalima kwa shamba, unaota usiku unalima. Ulikuwa unaendesha pikipiki, unaota usiku unaendesha pikipiki. Unaota unataka kuoa mtu fulani, unaanza kuona umemuoa. Amen.
Amen.
Because of activities. Inazuia sauti ya Mungu. Hiyo ndio ndoto ile mbaya kabisa, inazuia nini? Sauti ya Mungu. May the Lord deliver you in Jesus' mighty name.
Amen.
I say may the Lord deliver you in Jesus' mighty name.
Amen.
Na wa mwisho kabisa, mtu ambaye nataka tumkomboe kabla hatujaomba ni yule mtu ambaye anaota, he dreams in the good dreams but in the wrong timing. Amen.
Amen.
Kwa mfano anaota a good dream but in the wrong time. Hiyo ndoto inacheleweshwa, inakuja wakati ambao haitamsaidia. Na wale watu ni wale watu ambao wanakujanga kupata msaada wakati ambao hauhitaji. Amen. Kwa mfano, unaweza kuwa umemaliza form 4 na unataka watu wakusaidie, at least unaomba Mungu, unamwambia Mungu nipatie watu wanisomeshe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo miaka yako ya kutafuta kusoma unakosekana mtu wa kukusaidia. Alafu wakati sasa huwezi kusoma, ndio watu wanakuja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambao hiyo msaada haina maana. Wakati ulikuwa unahitaji haikukuja. Sasa wakati ambao hauhitaji ndio inakuja. Kimaisha wale watu wanaota, I mean, delayed dreams. They are dreaming good dreams but in the wrong timing. Oh, I'm talking to the wrong people today.
The right people.
Am I helping somebody?
Yeah.
Wakati tulikuwa tunataka kitu ya kutusaidia, yani utusaidie, hiyo msaada haikukuja, lakini wakati hatuhitaji inakuja. Amen.
Amen.
Na ndio unaonanga wale watu, kuna wakati watu ambao wanapatanga hii si case, maybe mtu alikuwa mgonjwa, alikuwa tu anahitaji tu 3,000 atibiwe. Akaomba watu 3,000, asikupatikana, wacha akufe. Alipokufa, MCA alikuja, MP alikuja kutoa pesa. Hizo pesa wangemsaidia hospitali apone, zinakuja kumzika. Wrong timing. Huyo mtu alikuwa anaota ndoto wrong timing. Unaona, lakini unapata copy?
Yes.
Wangapi wanapata copy? Amen.
Amen.
Hizo ndoto ni very very dangerous. Watakuruhusu wote, lakini msaada itakuja wakati haina maana. Amen.
Amen.
Ni kama saa hii tu. Kuna vitu ambao unastahili kupata miaka yangu. Amen.
Amen.
Lakini ukifika miaka 80 hazina maana kama saa hii. Amen.
Amen.
Hata kuna version ya nguo, wala watu wako na miaka imeenda, hizo version hazina maana. Lakini ukipata hiyo version ukiwa namna hii miaka yako, utatembea hapa ni kama uko kwa hewa.
Amen.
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 Lakini miaka ikisonga, ona mundu aumie koti kuwa unenga wiwa wianiwa. Amen.
Amen.
Witina ndo manthi yangu anzia yake wenengo izwikia wiani wewe. Amen. Not wrong time. Wrong timing. Hakuna haja ya upate pesa kula nyama wakati meno hakuna.
Amen.
Baraka ya saa hii kuja saa hii.
Amen.
Nasema baraka ya saa hii kuja saa hii.
Amen.
Msaada wa kusoma ukuje saa zile unataka kusoma.
Hallelujah.
Am I talking to somebody?
Yes.
Mtu akukuoa akuje saa hii unataka kuolewa.
Amen.
Akuje saa hii unataka kuoa.
Amen.
Ninafungua mtu kwa anga ya kwamba ndoto ambazo zimechelewa tunaziondoa leo.
Aha. Aha.
Roho ya kuchelewesha ndoto zako tunaikemea.
Amen. Aha. Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
Yes. Yes. Wrong timings. Inakuja wakati ambao hauhitaji. Unakuanga unaota ndoto lakini hutajua kama huna revelation ya ndoto. You will not even know. But that dream is mismatched with the time. I pray in the name of Jesus. As I'm coming to pray for you, Any powers of darkness delaying your dreams.
Aha. Aha.
Oh my God, those powers must die today.
Amen.
You must receive what belongs to you today.
Amen.
Lazima upokee pesa ya kununua shamba wakati unataka shamba.
Hallelujah.
Pokea pesa ya kujenga plot wakati unataka.
Amen.
Sio ikuje wakati ambao hutaki.
Aha.
Pokea pesa ya kununua gari wakati unataka.
Aha.
Sio ikuje wakati ambao macho ione vizuri.
Aha.
Ninaongea na mtu wako hapa ya kwamba kucheleweshwa kwa baraka inafika mwisho leo.
Aha. Amen.
Kucheleweshwa kwa baraka inafika mwisho leo.
Amen.
Kama unaamini sema fire.
Fire.
Pigia Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
Mtu Facebook andika hapo, nataka kuombea katika jina la Yesu. Faith Mwikali, in the name of Jesus, the Lord is telling me to speak to you because there is a move of God that is happening in your life. There is anointing and there is power of God. Maana ninaona Mungu anashake vitu sehemu mbalimbali za dunia. Maana ni kama ndoto zile zote nzuri unaotanga, ni kama kuna mahali naona wanaziweka, wanazificha, wanazifungia zile ndoto nzuri zote. Oh my God. And the Lord is telling me to tell you right now, by the anointing and by the power of God, your dreams will benefit you. Your dreams will give you an advantage of life. In the mighty name of Jesus, wherever you are, receive it.
I receive.
Mashakala basakata.
Amen.
Rekuska la mianda mazika riba.
Amen.
Mashaliba busakata yande. Mahande rebiko briande lebisha keta. In the mighty name of Jesus. Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God.
Kila ndoto mbaya ninaota, ninazikataa katika jina la Yesu.
Kila ndoto mbaya ninazikataa katika jina la Yesu.
Dennis Makau, wherever you are watching me from, the Lord is telling me to speak to you that you need to work on your dreams. You need to put some efforts on your dreams because I'm seeing your dreams, they are very, very shaky. Naona ndoto zako ni kama zinatingizwa tingizwa. Ni kama sometimes unakuja ziko na msimamo, za zingine unakosa kuzielewa kabisa. Because the enemy understands. The moment you understand about your dreams, that will be the day your story will change completely. By the anointing upon this altar, I command your dreams to stabilize. I command your dream world to stabilize.
Yes.
In the mighty name of Jesus. Somebody receive it.
I receive.
Kalabakuza kataya mazika riba. Lemozaka yande ribakate. In the name of, somebody say, my Father, my God.
My Father, my God.
Powers affecting my dreams.
Powers affecting my Where are you now?
Where are you now? Fire, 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 fire.
Fire, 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 fire.
Fire, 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 fire. Fire, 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 fire.
Fire, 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 fire.
Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Somebody say, every power diverting my dreams.
Every power diverting.
Wherever you are.
Wherever you are.
The devil is a liar.
The devil is a liar.
Lose my dreams right now.
Lose my dreams.
By fire, by thunder.
By fire, by thunder.
Somebody command every power manipulating your dreams.
Every power manipulating.
Oh my God, command fire there.
Catch Every power diverting my dreams.
My, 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 my.
Catch fire. Catch fire. Catch fire. Catch fire.
In the name of Bosco Mulei, wherever you are, the Lord is telling me to tell you, within 7 days from today, God is going to communicate to you through dreams.
Jesus.
You may not be aware, Bosco Mulei, but you see, the Lord is telling me to speak to you that you are a man of God. God is coming to use you very, very powerfully, especially in teaching and in ministry. Talk to me. I don't know whether you are aware that God has given you something unique to teach, to preach. I'm talking to Bosco Mulei. I think you are watching me from Mombasa. The Lord is telling me to tell you that God has, I mean, He has given you teaching and preaching ministry. I don't know whether you are involved in ministry, but the coming 7 days, God will confirm the same. In actual sense, you have never been in this church, but you will dream preaching on this pulpit. Oh my, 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 my.
Amen. Amen.
I wish I can prophesy to somebody here. I am talking to Bosco.
Prophesy to me.
Bosco, wherever you are. The Lord has given you teaching and preaching ministry. You may not be aware, but But coming 7 days, you will have different scenario. You will dream in different scenario, preaching from different point of point, I mean different places. But one place will be this altar. You have never been in this altar, but you will dream.
Aha. Amen.
Kalabashakata.
Hallelujah.
Can I prophesy here? I'm feeling to prophesy somebody.
Prophesy. Prophesy.
Wherever you are, wherever you are, may the Lord help you in your dream world.
Aha. Aha. Amen.
May your dream stabilize in the mighty name of Jesus.
Amen.
May the Lord make you to have victory through your dreams.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Celebrate Jesus.
Hallelujah.
Come on, put your hands together for Jesus.
Hallelujah.
Wale mnatupata katika redio, katika jina la Yesu, nyinyi wote ninawaombea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ya kwamba the coming 7 days Mungu atawapa ndoto za kiungu.
Amen.
Wale hamuna kazi, mtaota mahali mtapata kazi, na ukiamuka ukienda pale kazi itapatikana.
Aha. Amen.
Wale ambao mmekuwa mkihangaika kwa sehemu moja ama ingine, Mungu atakupa suluhisho ya maisha yako through your dreams in the mighty name of Jesus.
Aha. Aha. Amen.
I decree as a prophet of God and as a prophet of the hour that right now your dreams are corresponding with your vision, with your vision, with your vision, in the name of Jesus.
Aha. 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 Amen. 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 Amen.
God bless you so much. Uko hapo kwa redio na hujaokoka, ama uko hapa church na hujaokoka, Mungu anaanzanga kuenda na wewe wakati umeokoka, wakati unapokea maisha ya Kristo ndani yako.
Amen.
Kwa hivyo uko hapo na hujaokoka, na ama uko hapa church na hujaokoka, inua mkono mmoja, mkono mwingine weka kwa kifua chako na uamini uokoka siku ya leo. Sema, Bwana Yesu, katika jina lako takatifu ninatubu dhambi na makosa yangu, ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba kuokolewa, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, katika jina lako takatifu ninatubu dhambi na makosa yangu, ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba kuokolewa, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha.
Leo nimeokoka, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Leo nimeokoka, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ya kale yamepita na mapya yameingia.
Ya kale yamepita na mapya yameingia.
Kuanzia leo nimeokoka, nitaenda kanisani, nitamtumikia Bwana, nitajazwa na Roho, na miaka yangu yote nitamuishia Bwana.
Kuanzia leo nimeokoka, nitaenda, nitamtumikia Bwana, nitajazwa miaka yangu nitamuishia Bwana.
In Jesus mighty name.
Amen.
Because of time, tunataka tuombee wale wako kwa redio, lakini wale wako kwa Facebook tutarudi tena kwa dakika 2-3. Kwa hivyo tutaendelea pamoja na nyinyi. Naona mnasema to prophesy, we will still speak to you wherever you are. So tukimaliza kutoka online ama kwa redio, after 2 minutes ama 3 minutes tutalog tena sasa tusaidie. Na kama uko hapo nyumbani, kwa sababu tutakuwa tumetoka kwa redio, enda kwa Facebook utatupata hapo tukiendelea all the way mpaka saa 10 ama saa 12 huko kule tutafika, maana tunataka Mungu atusaidie.
Amen. Amen.
Wacha tuombee watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwa redio. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea kila mtu amepata sauti hii ya kwamba maisha yake yanaenda kubadilika, ya kwamba uponyaji unaingia katika maisha yake, na kila roho iliingia katika anga yake kupitia ndoto, kila pepo, kila magonjwa, kila maradhi, kila mahangaiko, kila kusumbuka ambayo imeingia kwako, ambayo iliingililia kwako kupitia mlango wa ndoto, ninaikemea, ninaibomoa.
Aha.
Hiyo madhabahu ambao waliinua kwa ndoto, ninaivunja vunja. Hizo chakula ambazo mlikula kwa ndoto, ninazikemea, ninakufungua. Funguliwa roho, funguliwa kindoa, funguliwa kibiashara, funguliwa kipesa, funguliwa in the name of Jesus. I speak healing and deliverance in Jesus name. Glory to God.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kiilu Meshack ni jina langu. Friday ambayo inakuja na Saturday na Sunday, tarehe 1, 2 na 3, hapa Kings Love Ministry Kathekani, tunafungua vipawa vya pesa.
Amen.
Tunafungua watu wapate hela na watu wajenge manyumba.
Amen.
Kwa hivyo utafika hapa Friday, tutaendelea all the way mpaka Sunday.
Amen.
Kama unatoka mbali, tupigie simu tukuandalie mahali ulale na Mungu atakubariki. God bless you. Tunarudi moja kwa moja kwa redio kuendelea na vipindi vingine in Jesus name. Appreciate our listeners, Facebook viewers all over the world.
Hallelujah. Hallelujah.
Apostle Meshack Kiilu akishirikiana na kanisa la Kings Love Ministry Kathekani Mtito Andei anakutangazia Operation Crush Financial Demonic Bondages, 3 days of major healing and deliverance, tarehe 1 hadi tarehe 3 Oktoba mwaka huu. Ijumaa ibada zitaanza saa 6 mchana na kuendelea. Jumamosi ibada zitaanza saa 3 asubuhi na Jumapili ibada zitaanza saa 2:30 asubuhi na kuendelea. Apostle Meshack Kiilu atakusaidia kuvunja nira za umaskini, kuvunja nira za madeni ya kimapepo, kuvunja nira za kutoendelea kifedha, kuvunja nira zinazofunga anga yako ya baraka, kuvunja nira za kukukwamisha kifedha, kuvunja nira za kuchelewa kufanikiwa kifedha, kukamata nguvu za uchawi zinazopiga kufaulu kwako na kukamata mapepo yanayofuja pesa zako. Hagai 2:8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa mawasiliano zaidi mpigie Apostle Meshack Kiilu kupitia nambari 0723 365 099, 0723 365 099. Nyote mwakaribishwa.